Ni vyema tukaheshimu mitazamo ya watu, na sifa ya Mungu ni kila mtu kumpa upeo wake wa kufikiri ukoje. Na alivyojisemea Juma Bhalo, jicho halilaumiwi kutazama. Maana yake kila mtu ana mtazamo wake kutokana na kile anachokiona katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo ni vyema tukaliheshimu hilo, na vyema tukaona upeo wa mtu umeishia wapi na uwezo wake wa kufikiri ni upi. Na ukiona hivyo haina haja ya kubishana naye, kwa sababu ndicho anachojua. Kazi kubwa ni kumwelimisha ili aweze kujua zaidi kama alikuwa hajui zaidi, aweze kufahamu zaidi kama alikuwa hafahamu zaidi, ili aweze kupata tija kutokana na kufahamu kile ambacho alikuwa afahamu. Hili ni jambo muhimu sana ambalo kwa maisha ya sasa au maisha yote, ndio maana watu wanakwenda shule. Taaluma ni kutoka eneo fulani kwenda eneo fulani. Anayejua anamjulisha asiyejua ili aweze kufahamu. Kwa hiyo taaluma sio mpaka ukae darasani tu, hapana. Taaluma ni mtu anapewa kutoka hatua A kwenda hatua B. Na shahada au cheti ni taarifa. Mtu huyu kwenye taaluma hii alianza hapa na amefikia hapa. Lakini cheti hakionyeshi ukomavu wa akili. Cheti hakionyeshi matumizi sahihi ya akili. Unaweza ukawa na PhD lakini ukawa mwehu. Unaweza ukawa na master lakini ukawa mwehu. Unaweza ukawa kiongozi lakini ukawa kichwa chako sio kizuri. Shahada yako haimfahamishi mtu mwenye akili timamu kuwa uko madhubuti kiakili. Hapana. Shahada yako inatufahamisha uelewa wako au ufanisi wako wa taaluma uliosomea. Kwa hiyo lazima tuheshimu mitazamo ya watu tofauti tofauti katika safari yetu ya maisha na maamuzi. Ndio maana kuna mtu anaamua kuwa mwanamuziki, kuna mtu anaamua kuuza vitumbua, kuna mtu anaamua kuuza mahindi, michele na biashara zinginezo. Kila mtu ana mapenzi yake makubwa ya kufanya kile anachoona kwa mtazamo wake kinaweza kumtoa sehemu A kwenda sehemu B. Hili ni jambo muhimu sana katika safari yake au safari yetu ya maisha, kulitambua hilo. Ukilitambua hilo, hautokuwa na mihemko na hautokuwa na sababu ya kugombana na watu au kubishana na watu. Utaelewa. Ukimsikiliza mtu unajua kabisa huyu uelewa wake uko hivi au mtazamo wake uko hivi katika jambo fulani. Na kama mtazamo wake uko hivi katika jambo fulani na wewe mtazamo wako sio huo, na hakuna uwezo wa kumshawishi ili aachane na mtazamo wake aje kwenye mtazamo wake, unamwacha tu. Unaelewa, na haina haja ya kubishana naye. Leo anaweza akasimama mtu, nishangaa sana, lakini kwa Tanzania huwezi kushangaa zaidi, kwa sababu mtu mwenye akili kavaa tai atasimama mbele ya watu ambao anawaheshimu, ambao anajua hawa ni Waafrika wenzangu, Waswahili wenzangu, atawaambia kwa lugha ya kitaalamu, anazungumza Kiingereza. Mtu mmoja akanichekesha zaidi wakati akinieleza, sisi kwa lugha ya kitaalamu tunasema HIV1, HIV2, yaani kupata maambukizi ya aina mbili. Anaona si kitaalamu, kitaalamu ni useme HIV1, HIV2. Sasa watu wenye akili za namna hii hawawezi wakawa na mapinduzi ya maana katika taifa, haiwezekani, kwa sababu hawajithamini wao, hawathamini lugha yao, hawajui kama Kiswahili ni lugha ya kimataifa. Hawajui kwa sababu yeye anachojua na alichoaminishwa, Kiingereza ni lugha ya kitaalamu. Sina haja ya kuipiga vita lugha hii au kuipinga. Maana yangu ni moja tu, tuna kila sababu ya kutathmini au tuna kila sababu ya kujiuliza wapi tumekwama. Wapi tumekwama. Na hizi ndio changamoto tunazokutana nazo katika safari ya maisha. Huwezi kuwa we mwenyewe huijui lugha hiyo vizuri, ukamfundisha mtu huyo lugha hiyo vizuri, na ukatarajia mtu huyo aweze kuwa na mabadiliko makubwa katika safari yake ya maisha. Haiwezekani. Na hii ushahidi uko wazi tu, uko wazi tu. Tuna vijana wengi ambao wanamaliza shule, wana shahada mikononi, hawajaweza kuanzisha hata mradi wa vitumbua. Yaani ule mradi wa vitumbua hawawezi.
Hili ni jambo la ajabu sana. Unakaa na mtu anakuambia amesoma, lakini kuanzisha mradi wa vitumbua hawezi. Anawezaje kuwa na akili ya kuchallenge dawa aliyotengeneza T.R.Msigwa? Anawezaje kutengeneza hoja wakati taaluma aliyosomea kwa miaka 5, 6 hana alichofanya? Kama hakuna mtu anaweza kumshika mkono, ataendelea kuwa hivyo. Ndio maana kuna mtu anakaa miaka 10 hana ajira na hana alichofanya. Ukitizama miaka aliyotumia shule, ukitizama miaka aliyotumia bila ajira, amepoteza muda mwingi pasipokuwa na sababu yote ya msingi. Kwa ni vyema tukajaribu kufikiri kwa kina katika na hata marehemu Benjamin Mkapa alikuwa anapiga kelele sana kuhusu swala la elimu. Hauwezi ukawa na taifa lenye mapinduzi ya kifikra, watu waliokuwa katika taifa hilo kazi yao ni kuimba kutokana na taaluma ya watu wengine. Yaani wanafikiri, wanaendelea kufikirishwa au wanaendelea kufuata fikra za watu wengine. Ukasema taifa hilo linaweza likawa na mapinduzi makubwa na kwa muda mfupi, ni swala haliwezekani hata kidogo. Mimi sio mwanasiasa na sifungamani na siasa na sina kadi ya chama chochote. Nilitaka kuingia chama fulani cha siasa nilivyoona wana sera fulani za kiujamaa, lakini kuvaa mawani kuwachunguza nikaona ni wapuuzi kama wapuuzi wengine tu. Kwa hiyo sikuona sababu. Kwa hiyo maana hiyo sifungamani na siasa ya chama chochote kile, kwa sababu hatujaja na namna shirikishi ya kusaidiana na jamii kuona ni namna gani tunaweza kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani. Kinachokiona ni kutizama mapungufu ya mwenzako, kumponda, kujiona wewe ni bora kuliko mwenzako, lakini hutuelezi unafanyaje kututoa hapa tulipo kabla hatujakuamini, hatujakupa nafasi, na tukaona huyu hatujampa nafasi, ametutoa sehemu A, ametupeleka sehemu B, tukimpa nafasi atatufikisha mbali zaidi. Kwa hiyo ni mitazamo ya wanasiasa ambayo kwa kweli mimi binafsi kama T.R.Msigwa sifungamani nayo na siungi mkono, kwa sababu mtu mwenye akili timamu ni yule mwenye kutafuta njia sahihi ya kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, au kuitoa jamii sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Utakutana na changamoto kama anazokutana nazo T.R.Msigwa, changamoto, lakini kila kukicha nashukuru Mungu changamoto zinazidi kupungua na mambo yanazidi kukaa vizuri zaidi, kwa sababu tafiti huvunjwa na tafiti, hoja huvunjwa na hoja. Hata wanaosema wanatengeneza hoja, mimi sioni kama ni hoja, naona ni maswali tu. Ni maswali ambayo wao wameshindwa kuyachunguza na kuyapatia jawabu, na mimi nafarijika kupata maswali hayo na kueleza. Kwa mfano, katika muda wangu mchache huu niseme swali moja tu ambalo mimi nimelipatia jawabu. Neno control, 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 ukitizama hata kile kipimo tafsiri yake ile maana ya kuweka control pale, wenyewe wanaita negative, ni kwa sababu ya kuifanya hii damu ikitoka huku sehemu A ifike pale ikwame. Ndio maana utakuta pale kuna kama ukuta fulani. Kwa ikifika pale, kwa sababu ni maji yale yataganda na yataandika mstari mmoja tu. Kwa hiyo kukauka mstari huu kuwa wiki, jawabu ni lile lile tu, kama tunapata mafanikio makubwa na mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu tunatoka kwenye wekundu tunakwenda kwenye kaki, na kutoka kwenye kaki tafsiri yake tunakwenda medium, no, tunakwenda nasari, nasari hatimaye tunakuwa tunaondokana na ile alama inomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Kwa hiyo mstari huu kupotea tafsiri yake ni ule ule tu. Sasa ni damu na maji yanajikata, yanajikata. Akijikata lile wingu lililobaki kwenye maji ambalo linaingia kwenye damu limechanganyika na maji, ndio litatengeneza mstari ule mwekundu pale na unakuwa mweusi. Tunachofanya ni kuendelea kutengeneza dawa strong zaidi baada ya kugundua mtu yuko katika hali hiyo aweze kuitumia ili ile hali iweze kuondoka. Itachukua muda. Nimesema watu wanapata mafanikio kwangu kwa 100% ni watu wa grupu O na grupu B wanapata mafanikio makubwa kama anazingatia ushauri kutoka kwa T.R.Msigwa. Watu wanaochelewa kupata mafanikio kwa muda wa mwezi mmoja labda na siku 20 ni watu wa grupu A positive au negative au AB. Hawa wanachelewa kidogo kupata mafanikio, lakini kutizama kasi ya dawa yetu na dawa za kimagharibi ni kulinganisha VX ya Japani na baiskeli ya Kichina. Ni kosa kubwa sana kufanya hivyo.